Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mama Kanumba siku ya leo amezua gumzo kubwa sana huko kwenye mitandao ya kijamii baada tu ya kuzungumza kwamba yeye ni sababu kubwa ya Wema Sepetu kupata mtoto. Ukiangalia kuna kipindi ambacho Mama Kanumba aliwahi kuzungumza katika moja ya interview yake kuhusiana na sababu ambayo inapelekea Wema Sepetu kukosa mtoto, na alidai kwamba mtoto wake Kanumba aliweza kumwachia Wema Sepetu laana ya kwamba hatoweza kuzaa kwa sababu tu Wema Sepetu aliweza kutoa mimba ya marehemu Steven Kanumba. Ngoja nikuoneshe hapa hii video ambayo ikimuonesha Mama Kanumba akizungumza hii kauli ya wazi kabisa, alafu baadaye niweze kukuambia ni siri gani ambayo Mama Kanumba aliweza kuifanya au ni kitu gani ambacho alikifanya kwa Wema Sepetu mpaka Wema Sepetu akafanikiwa kubeba ujauzito na kujifungua salama. Ngoja tumsikilize kwanza hapa, alafu baadaye tutaweza kuendelea.
Wema alivyopata hiyo mimba ya kwanza, sijui walifanyaje, walikubaliana. Lakini hii ya pili akamwambia hivi, naomba mtoto wangu, mama yangu yupo na bado kijana, atamtunza. Wema akapata vishawishi, hata yeye mwenyewe anaielezea, akaitoa mimba. Kanumba alisikitika, akanambia mama, Wema akatoa mimba yangu. Akamwambia Wema, utakaa uzae, labda urudi tena kwangu. Umetoa mimba yangu, wanakuambia kwamba mimi ni star lakini sina hela. Nikamwambia Wema, njoo twende kwenye maombi au kwenye dua, wewe ni Muislamu, tuvunje, mimi ndo mama yake Kanumba, tuvunje hii nani tuite sijui laana, sijui tuivunje ili uendelee na mambo yako ukiwa salama.
kama laana,
Kama utakuwa umeweza kumsikiliza vizuri Mama Kanumba, kitu gani hapo alichokizungumza ni kuhusiana na laana ambayo Kanumba alimpatia Wema Sepetu. Sasa Mama Kanumba ameibuka huko mitandaoni na kuzungumza kwamba yeye ni sababu ya Wema Sepetu kupata mtoto kwa sababu baadaye Wema Sepetu aliweza kumtafuta Mama Kanumba na wakaenda kuivunja hiyo laana ambayo Kanumba aliweza kumwekea Wema Sepetu. Baada ya kuivunja ile laana, Mama Kanumba anakuambia Wema Sepetu akajigundua au akafahamu yeye ni mjamzito, na baadaye mambo yake yakaenda vizuri mpaka hapa sasa hivi amejifungua mtoto wa kiume. Ukimsikiliza vizuri hapo Mama Kanumba ni mama ambaye hana iana na Wema Sepetu licha ya kwamba alitoa ujauzito wa mtoto wake, labda sasa hivi angekuwa na mjukuu wake, lakini aliamua tu kumsaidia Wema Sepetu kwa sababu ameshaona anahangaika kwa kipindi kirefu, na huenda ni kweli mdomo wa marehemu Steven Kanumba ulimsababisha yeye ashindwe kupata ujauzito au ashindwe kupata mtoto, mimba zake nyingi zikawa zinaharibika. Mama Kanumba akaamua kumsaidia Wema Sepetu, na leo hii anakuambia bila ya mimi kwenda kuvunja ile laana ambayo mtoto wake marehemu Steven Kanumba aliweza kumwachia Wema Sepetu, huenda Wema Sepetu mpaka leo hii asingeweza kufanikiwa kumpata huyu mtoto ambaye wameweza kumpata kwa sasa hivi, na akadai kwamba hakuna chochote ambacho Whozu wamekifanya, ni imetokea tu kwa sababu ile laana ilishavunjwa, na Whozu kama mwanaume amefanya kazi yake, basi mtoto ameweza kupatikana. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe.